Oh, body feint nzuri anapiga kule Tarik. Hehe. Huyu ni mchezaji wa kwanza kabisa kufunga hat-trick katika michuano hii. Ni mchezaji wa kwanza kabisa kufunga hat-trick katika michuano hii. Na leo anafunga bao katika hatua ya robo finali. Muite jina moja tu, Tarik, jezi namba 10. Ukimwangalia na hivi alivyovaa mikononi, sijui vinaitwaje kitaalamu.
Hizi wanaziita sleeve.
Yes.
Lina kila sababu ya kuwa bench bora.
Oh, tazama pasi imepigwa na Mohamed Saad kumtafuta John, apiga Mohamed Saad. Ukisikia analitaja jina hili mara kwa mara, ujue haipiti muda mrefu nyavu zitatikisika, aidha kwa kufunga, kuassist au kutengeneza shambulizi ambalo sio rahisi kulizuia. Goalkeeper Zungu ni goalkeeper mzuri, lakini je, umeshakutana na Mohamed Saad Evans?
Richie, nimekuwa naongea mara kadhaa kuhusiana na huyu mtu, mmoja kati ya wachezaji ambao ni hatari. Angalia pasi ambayo ameipiga kwenda kwa Joe, namna ambavyo Joe amereceive mali, namna ambavyo ameitunza mali yake. Alikuwa na uwezo wa kuturn, bahati mbaya amekutana na mlinzi ambaye pia amemfanyia marking nzuri. Mpira umetoka mguuni, umeenda kudondoka tena kwenye miguu ya mchezaji wa Saad, ameiseti nje kidogo tu. Mwisho wa siku imekutana na Mohamed Saad, ameshindilia bonge moja la bunduki chini kabisa anakotagia ndege.
Anainua ese ile, inaweka katika nafasi ile.
What a strike, Rich.
Ho ho.
What a goal. Ni yule yule.
Wanamuita Tarik. Tazama chuma iliyopigwa hapo, sio chuma nchi hii, ni viwango vya SGR vile. Mguu wake wa kushoto ni hatari kuliko kawaida, hatari kweli kweli. Na leo ameamua tu kufunga kwa mguu wa kushoto.
Rich imepigwa kiasi kwamba kwa Kilosa.
Sasa sema endelea kucheza, endelea kucheza. Dunga. Hey, nafasi. Dunga anaingia katikati, nini anafanya? Wanapata kule nafasi, go!
Nimetoka kukwambia Rich. Manzil, moja kati ya wachezaji ambao kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Vunja Bei alikuwa kwenye kiwango bora sana na alifanikiwa kufunga, na tunazungumza hapa ameenda kuwapa Saad goli la pili la kusawazisha. Moja kati ya wachezaji wazuri, moja kati ya viungo ambao wanajua nini wanatakiwa kufanya katikati ya uwanja. Mashindano ya msimu uliopita alikuwa mchezaji bora. Tunazungumza leo amepata nafasi ya kucheza kwenye timu tofauti, leo amekuwa ni usajili mpya na mwisho wa siku ameenda kuisaidia timu yake ku level scoreboard.
Nafasi anatengeneza kule, anapata goli.
What a goal. What a goal, Richie.
Oh! Wanabaki wakishangaa, wanajiuliza vipi? Oh!
Kipindi ambacho nyie mnakaa mnashangaa mnawaza namna ya kuweka ukuta, watu wanatumia nafasi hiyo hiyo Richie. Nimetoka kukwambia moja kati ya watu hatari kwenye set pieces ni Continental.
Yes.
Moja kati ya watu ambao wamekuwa wanajua kutumia mipira iliyokufa kwa faida kubwa ni hawa watu. Na Richie, tumeona kilichotokea. Filimbi tu ya mwamuzi kulia, watu wamefanya maamuzi. Wameweka mpira nyakati ambazo goalkeeper akiwa anapanga ukuta wake.
Makuka yule.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.